Ya basi twende hapa episode ya 16 wanaita Mishri. E bwana, ni pale pale ndipo tunapozidi kusonga mbele mzee. Wewe sasa akawa anaangalia kwa kamkoba ili aweze kuipata picha ya Raghav. Mama mdogo pamoja na Shakti ni waoga kweli kweli. Akafanikiwa bwana kuangalia, akakuta iko kitabu ambacho kitabu kina nyota. Akawa ameangalia sasa, anataka atoke nacho. Wewe unafanyaje?
चूहे को पकड़।
Na mimi nataka nimtolee panya hii. Mimi mtolee panya na hii.
बहन पीछे से।
Ananiambia rudini nyuma. Jamani angalieni. Ananiambia chukua gazeti ile hapa. Mtolee na hii. Chini muoga kweli kweli. Mtoe. Basi bwana.
पकड़ पकड़ ले।
Mishri kaiweka gazeti hapo chini, panya mwenyewe akaja akakaa kwenye gazeti yeye mwenyewe. Anamtoa namna hiyo. Akamtoa. Lakini hajapata picha ya jamaa. Sasa kucheki kitabu kile pale. Akaona labda pengine kile kitabu labda kwenye ukurasa za mbele ndio itakuwa picha ya huyo kijana ambaye hajajua ni Raghav na hajawahi kuonana naye. Sasa ikabidi arudi ndani.
अरे कहाँ जा रहे?
Wewe unaenda wapi wewe?
अखबार रखने।
Narudishe hili gazeti. Sasa ulirudishe kwa huku. Kwani ulichukulia huko? Yeye alikuwa anataka achukue iko kitabu chenye nyota ili kuweza kuipata picha ya huyo Raghav. Basi bwana, kaweka gazeti hapa akaona
अच्छे से साफ सफाई करना सीख ले।
Anaambia na uhakikishe kwa kwamba usafi unafanyika haraka na upesi. Nenda.
आराम से।
Taratibu taratibu.
क्यों किया इतना काम? हाँ, कर ली ना तबीयत खराब,
Anasema, anaambia sasa kumbe hali yako sio nzuri.
रखना,
Kwa nini hujaniambia muda wote? Na hii hapo usisahau. Mimi niko salama.
आना बाहर हॉल में सब
Wala hata usijali. Nenda kule.
शाम
Watu watakuwa wanakusubiria kule na ukamuone huyo anti yako.
ऐसे रहूंगा।
Guri anti. Anaambia bana mimi siendi nikakuacha wewe. Mimi niko salama, usijali.
तू यहाँ रहेगा ना, काम करता रहेगा कि
Anaambia wewe uruhusiwi kuwepo hapa. Anaambia unatakiwa uende.
और मैं आराम भी नहीं कर
Mimi nitapumzika tu, wala tu usio na wasiwasi wote na mimi. Lakini mama anaambia wewe nenda.
जा।
Gopal कुछ भी काम हो मुझे
Gopale. Anaambia usiende sehemu popote, umwangalie mama hapa.
हिलना मत यहां से,
Na mama usiamke hapo, baki hapa hapa. Anaambia usijali mwanangu.
ध्यान रखो please,
Basi ujiangalie sana eh. Okay. Oho, nini?
बस आराम करो।
Yaani mimi nataka tupumzike. Akaondoka zake. Da, lakini hajajua tu. Akaambia Gopale, mda kaniletee maji. Mama akaamua kujifanyisha ili tu asiwepo kwenye hiyo sherehe kwa sababu alishaambiwa.
आज तूने कितना बड़ा बोझ मेरे दिल तो उतारा।
Anasema yani leo hii umeufanya moyo wangu umekuwa na furaha zaidi. Anaambia siti yako hii hapa.
यहाँ
Unaikumbuka hii siti eh? Ulikuwa unapenda kukaaga hapa eh? Da.
और वो सीढ़ियां
Na pale kwenye ngazi pale ulikuwa unapenda kukaa.
याद है होती थी ना तो
Unakumbuka? Ulipokuwa una hasira, ulikuwa unaona unakaa pale.
जाती थी। Rajma चावल
Alafu na mimi naenda kukuandalia chavali kule jikoni na kuletea na kulisha.
अब जा।
Alafu kila chavali wasi hasira zinaisha.
ये घर आज भी वैसा ही
Anasema ndio nakumbuka.
जैसे सालों पहले था।
Anasema nikitazama hivi nakumbuka miaka mingi iliyokuwa imepita. Ananiambia Guria eh.
तुझसे प्यार कर
Anasema mimi si bado si tunakupenda na si bado si tunakuhitaji. Da. Halo.
लग रहा है मेरा परिवार।
Anasema leo hii umekuja. Naona yani kama familia yangu imeshakamilika kabisa yani.
हाँ,
Lakini
तू अपनी बेटी को ना लाई।
mbona yule na binti yako?
आपको उनके घर जाना।
Anakumbuka mzee binti yake.
मैं
Sema kama nyie mnaenda, nyie nendeni.
वो थोड़ी काम में busy
Ameenda kufanya kazi, iko busy kidogo.
पर गुड़िया दीदी तो समय
Lakini dada Guria ananiambia tunaweza tukaongea naye hata kwenye simu.
ना कोई
Ni sawa.
बात है, अगली बात है।
Pigie video call. Tuongee naye. Okay. Wakati wa Raghav anakuja. Hello. Sasa huko shangazi huyu Giria anamuitaga Mishri shangazi.
बुआ ये राजकुमार की कुंडली नाम
Akaambia sasa ungetakiwa hata usome nyota. Ina maana ulipofungua kile kitabu haujasoma nyota za wewe na Rajikumari zinaendana? Kiwa hapa. Akajaribu kufikiria, bibi naye na mawazo. Akakumbuka aliisoma nyota.
Ikabidi sasa amletee bibi chai, alafu baada ya kumletea chai akamtajia kwa kwamba ile nyota aliiona nyota ya Raghav pamoja na ya kwake kama inaendana.
21 number 4 नगर तो ना
तेरे सपनों के राजकुमार।
Anaambia kweli? Sasa alipofungua kitabu alikuta kweli nyota zinaendana na Raghav nitakuwa pate mwanamke wa design gani?
तो नहीं दिखाता।
Kwa sababu sio alichukua picha ya Raghav na kile kitabu yani chenye nyota Raghav na kitabu cha Shakti. Kwa hiyo sasa amesoma kitabu cha Raghav chenye nyota Raghav kinaendana na nyota yake bana. Ikabidi amwambie bibi kweli, na bibi akamwambia na mimi picha nimeipata hii hapa, huyo kijana mwenyewe ndio huyu hapa. Sasa ikabidi sasa angalie picha huyo kijana. Bwana handsome boy. Oh dada, asiwezi amini. Nyota zinaendana na kijana ni handsome. Bibi anamwangalia Mishri, Ase shangazi vipi? Huyo ndio Raji Kumari ambaye alikuwa anamtaka.
आज ना वो तेरो नयो वाला सूट पहन के चलियो।
Anasema leo hii inabidi ujiandae, tutoke tukafanye manunuzi ya vitu vyako vya ndoa.
हम तेरे
Bwana. Bibi ana furaha kweli kweli yani.
तू
Kwamba binti ase kweli kampenda Raghav, anasema kweli kama wewe ndio Raji Kumari wa maishani mwangu basi
करेंगे अपनी दादी के बारे में।
itakuwa ni sawa. Huku jamaa anakuja zake Raghav. Ikabidi Vani apigiwe simu video call na mama yake.
हाँ तो ना
Akapokea, mam, usalama upo? Anambia ndio usalama upo.
सब लोग तुमसे मिल नहीं पा।
Anasema nimefika huku na watu wote wanataka wakuone wakufahamu.
बात करो।
Kwa hiyo nataka nikutambulishe. Kaanza na huyu.
रही तुम्हारी चित्रा aunty, Supriya aunty,
Huyu hapa ni shangazi yako Chitra. Yule pale ni Supriya auntie yupo na Redi.
ये है तुम्हारे दादाजी हैं।
Na huyu hapa ndio babu yako. Na huyu wakati Raghav ndo anakuja. Vani akiwa ameangalia zake pembeni. Anakuja kuangalia mara Raghav kama amekingilizwa na mtu. Hello, hajamuona. Akakata simu. Ala. Hey, Vani. Kamtumia message mama, yani ujumbe kwa njia ya sauti.
आपका इतना
Kwamba yeye hataki mazoea na hii familia kwa sababu ni familia ambayo ilimkosea mama yake.
कोई
Basi bibi akasema haina shida. Si yuko busy, akimaliza mambo yake atakuja, na moyo wangu unasema kwamba atakuja tu na tutaongea naye.
मेरा दिल कहता है ये बात है।
Aunty,
Heshima yako Guria auntie. Huyu anaitwa Raghav ni mtoto wa Parvati. Alipotaja ni mtoto wa Parvati hakutaka hata kumpatia baraka. Bado ana hasira. Sasa Raghav
कभी आपसे मिला नहीं,
anasema kama sijui kukutanaga na wewe leo kwa mara ya kwanza tumeonana. Na wewe hujui kuonanaga na mimi.
वो बहुत स्पेशल है,
Lakini leo ni siku special sana.
जुड़ा हुआ है।
Siku ambaye inaifanya familia yote tuwepo hapa. Na hata na hivyo anaambia kiukweli, unajua katika siku kama leo unatakiwa uweze kusahau yale yote yaliyokuwa yametokea.
चोट पचाकर आसान है, चोट खाकर इस में
Kwa sababu hii siku ni siku ambaye inajumuishia upendo wote wa familia. Na kama wewe pia upo hapa pia ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na kingine pia naona kama familia yangu imekamilika, uwepo wako tu.
मेरी फैमिली की दादी की मुस्कुराहट को
Anasema kwa sababu unahitaji tu kuona tabasamu la bibi yangu kila mara. Kisha akachukua baraka tena. Basi bwana, akaona hapana, mnyime baraka ili iweje? Kijana mchangamfu ana maneno mazuri. Akajikuta amempenda tu bure. Akamuita, "Wewe Ridi, njoo nawe chukua baraka." Sasa akamuita na Ridi. Ridi naye akachukua baraka. Au sio? Da.
तुम भी
Na wewe pia.
देखा मेरा राघव कितना नेक इंसान है, तो प्यारो
Umeona? Mwanangu Raghav ni kijana mwenye moyo mzuri sana, mwenye moyo wa pekee. Yaani mwenye moyo tofauti.
कोई मत
Ndio namna alivyo, anaipenda kuiona familia ikiwa na furaha siku zote.
जाने। देश तो देश, विदेश भी लोगों को भेजता है सब।
Atakagi kuonaga mtu akiwa hana furaha.
हाँ
दादी कम से कम आज तो अपने होने वाले दूल्हे की तारीफ कर।
Anasema sasa wewe unatakiwa sasa leo uweze kufurahi kwa sababu wewe na mume wako mnakwenda kutimiza miaka 50 ya ndoa, au unamuonea aibu? Akaleta kautani, akachomekea kautani bwana Raghav. Huku sasa binti akajiandaa. Bwana bibi anakuja kumcheki. Wow, toto mashallah. Binti kajiandaa sasa, unataka watoke kidogo waingie out wakafanye manunuzi kidogo kwa ajili ya ndoa ya Mishri. Na maana Mishri amekubali. Umeona na kuona kwa kwamba nyota zinaendana za yeye pamoja na Raghav. Ina maana Shakti kitabu chake kile cha nyota kukiona kile kitabu kilichokuwa pale ni kitabu cha nyota Raghav, ambapo Pandiji aliweka kitabu cha nyota Raghav pamoja na picha Raghav.
Kwa hiyo Bantu alivyochukua kile kitabu cha Shakti akawa amebeba na kile kitabu chenye nyota ya Raghav.
रखना हो जल्दी।
Kwa hiyo sasa Mishri aliposoma ile nyota ya Raghav inaendana na nyota yake ya See. Kwa hiyo ana furaha kwa sababu mwanaume ambaye atakayekwenda kufunga naye ndoa yake akiamini ni Raghav ambaye nyota zinaendana.
रहे हम आज
Alitazama picha ya baba yake akaambia, baba anasema huenda labda pengine pia utakuwa umetoa baraka zako kwa huyu damaji wako ambaye anayekwenda kunioa mimi.
लेकर हमें सब बात करने जा रहे हैं।
Da, akachukua na baraka kwa Mwenyezi Mungu ase.
जब सब संभाल
Anasema, ee Mungu we, naomba tafadhali ufanye kila kitu kiwe vizuri na hata nionane basi na huyo Raji Kumari wa ndoto yangu, kama kweli huyu ndio atakayekuwa Raji Kumari wa ndoto yangu.
बार उनसे मिलने।
Ase Mishri akiwa anasema hivyo, huku asi nakatwa keki, happy anniversary, miaka 50 ya ndoa. Wow. Wakati sasa mama yake anavania akawa anamtazama Raghav, akajikuta amempenda sana Raghav, akaona huyu Raghav huyu, huyu kijana huyu handsome na anayemfaa mwanangu, anamfaa binti yangu. Kumbe hajajua tayari ana mahusiano na binti yake. Sijajua itakuwaje. Sema wenzetu wa Hindi bana wanaga hila. Unaweza ukaoa hata mtoto wa mama mkubwa, mtoto wa mama mdogo, mtoto wa shangazi. Lakini sio kama huku kwetu. Basi bana, baada ya kukata keki, kinachofuata basi ni kufurahi, ni kucheza namna hiyo. O dada, mambo ni mazuri. Aha. Jamaa akiwa hapa anamwona kama Vani wake ase huyu hapa.
देखा तैनू पहली पहली बार वे
Mwanamke ambaye nimpenda.
बेकरार वे
Oa, hehe.
हो गया
Mambo ni mazuri, mambo ni matamu.
हाय मन की हो गया।
Akawa anamuona kama Vani yuko hapa, oya vipi? Hapo fresh. Kumbe ni mawenge yake tu. Mara simu yake inaita. Kuchukua simu yake kuangalia alikuwa amempigia ni nani? Kitazama familia yake wakiwa hapo ni wenye furaha, kucheki ni Vani. Alikuwa anamwaza tu sasa hivi. Akaona si kweli wanapendana.
Raghav मुझे car to करने वाले।
Anambia Raghav, wewe naomba unitumie namba ya fundi makenika wako.
क्या हुआ?
Kuna nini?
अब कुछ नहीं हुआ है, बस जल्दी से नंबर भेजो मुझे मिल।
Hamna kitu. Naomba tu nitumie namba ya fundi makenika wako. Lakini shida ni nini si uniambie?
हाँ बाबा मैं बिल्कुल ठीक हूँ।
Uko salama? Mimi niko salama.
जरूर
Gari yangu imepata pancha tu.
है नहीं, और मुझे ना
Na kuna sehemu nilikuwa naelekea. Sasa na hapa maeneo nilipo hakuna fundi yoyote.
मैं चाहती हूँ कि
Kwa hiyo mimi nataka tu nitumie namba huyo fundi wako ili sasa hebu niambie wewe uko wapi?
ये बताओ तुम गांव में आ
तुम्हारे घर में तो function.
Ananiambia sasa wewe nyumbani kwenu kuna sherehe, unawezaje kuacha sherehe? Ananiambia wewe niambie tu uko wapi. Mimi nitakuja.
ठीक है।
Basi sawa, ngoja nikutumie location. Kabila amtumie location. Sasa huku amepanda kwa usafiri yako, anaelekea na kufanya manunuzi. Gari ilipofika hapa abiria wengine wanapanda. Mara sasa mbaya zaidi tunamuona Raghav naye akaja akapanda gari hiyo hiyo ambayo Mishri kapanda. Mishri akiwa hapa, bwana anakuja kuangalia mbele, anashangaa anamuona Raghav huyu hapa. Akiwa yuko yeye na Giri pamoja na bibi yake wanaelekea kwenda kufanya manunuzi kwa ajili ya ndoa ya Mishri, kwa sababu Mishri amempenda Raghav baada ya kuonyeshwa picha ya Raghav na nyota zinaendana. Sasa anashangaa kumuona jamaa huyu hapa live mzee. Bwana anaangalia na picha ni yeye au mbona ni yeye huyu hapa mbele yangu? Baba la baba. Nini kinakwenda kutokea? Twende episode ya nguvu hii hapa. Episode ya 17.